Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.
Kutoka mbinguni kuja duniani kwa ajili yangu mimi, ni upendo wa pekee. Kuiacha enzi ukaja duniani kunikomboa mimi, ni upendo wa pekee. Ukutazama makosa niliyofanya, ukayafuta yote, ukuacha hata alama, tena ikakugharimu nilipie gharama ya uhai wako we.
Hii inaitwa mimi naifahamu kwa jina la chekecho, lakini nimeikuta hapa ndani studio, so bwana eh? Yes, na kwa namna ambavyo nimemuuliza mgeni wangu ambaye niko naye leo hapa, ni anasema kwamba hii pia huwa inatumika kama kwenye kutafuta sound wakati tunaandaa zile huduma za gospel, so bana eh? Yes, niko ndani ya studio kwenye umiliki wa moja kati ya wasanii wa gospel ambao wanafanya vizuri kabisa. Ukizungumzia generation ya sasa hivi kwenye wasanii wa gospel ambao wapo kwenye ile time yao kabisa, basi huwezi ukaacha kumtaja Beda Andrew, moja kati ya majina ambayo anafanya poa sana kupitia huduma ya gospel nchini Tanzania. Mimi naitwa Sharpshooter, hii ni Swahili Gospel TV. Usiache kututembelea kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii @SwahiliGospel kwenye Instagram pale, lakini pia kama umekwisha subscribe ni vizuri, na kama hujafanya hivyo basi nakukumbusha kugusa hiyo alama ya kengele nyekundu hapo ambayo iko chini, mambo apate kwenda sawa kabisa. Karibu sana kwenye exclusive interview. Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Bwana Yesu asifiwe sana.
Lele amina kwema.
Namshukuru Mungu, nina furaha kuwa hapa. Yes.
Hii nimeishangaa kidogo. Mimi nishazoea hii uaga inatumika sana na wanafunzi wa madrasa hizo, madrasa za dini ya Kiislamu. Ukienda madrasa huko ndo wanatumia sana. Kumbe hata kwenye gospel pia studio pia hizi unazikuta.
Mziki ni worldwide. Kwa hiyo hiki ni moja kati ya chombo cha mziki ambacho kinatumika. Muslims wanakitumia, kote wanatumia, Mabudha, kila dini. Sound haina dini kwamba hii sound ni ya dini fulani. Kwa hiyo instrument hii ina work out kote. Haichagui ni ya dini fulani au dini fulani. Kwa hiyo ni chombo tu cha mziki, hakina udini tuseme. Yeah.
Inawezekana kwa jinsi ambavyo watu wanamfahamu Beda ni watu wanahisi kwamba amebobea zaidi kwenye muziki wa Injili, au namaanisha kwenye vocal au kwenye uandikaji. Kumbe hata kwenye masuala ya uandaaji hizi beats na kutengeneza muziki, kumbe una hiyo professional, una hiyo taaluma.
Tunafanya pia production, lakini sio tuseme wale maproducer wakubwa. Tunafanya kwa sababu kuna muda inafika producers wanakuwa mbali na wanahitaji tuwatumie kwa mfano vocals au nini. Kwa hiyo tunaandaa tu wenyewe then tunajirekodi, tunawatumia, wanamaliza. Yeah.
Moja kati ya kazi ambazo zimefanya vizuri, ya huduma ambazo zimefanya vizuri ni Mbali Sana. Wengi sana ukizungumza, ukitaja hiyo song ya gospel, basi wengi sana wanakuwa wanarudisha kumbukumbu vizuri kwamba huyu ndo Beda yule Beda. Inawezekana wengine hawafahamu. Hebu niambie, kuna huduma zipi ambazo zinakuja kusema kwamba umejiandaa zije kufanya vizuri zaidi ya Mbali Sana?
Unajua nyimbo zina tabia moja. Nyimbo zina tabia ya kila wimbo unakuja kwa wakati wake. Kwa hiyo siwezi kusema nitaandaa wimbo bora zaidi ya Mbali Sana, la hasha, ila nyimbo zipo ambazo zinafanya vizuri kulingana na wakati fulani. Na kitu ambacho nimejifunza kwenye mambo yangu ya uimbaji ni kwamba kuna watu wanaopenda Mbali Sana, kuna watu wanaopenda Nguvu za Mungu, kuna wimbo unaitwa Nguvu za Mungu, wanaopenda zaidi ya Mbali Sana. Kwa kila mmoja ana chaguzi zake kulingana na uliwafikiaje watu huo wimbo. Kwa hiyo zipo nyimbo nzuri, lakini siwezi kusema Mbali Sana ndio ulikuwa bora sana, japo ndio ulionitambulisha, lakini zipo nyimbo nzuri pia ambazo zimegusa maisha ya watu zaidi ya Mbali Sana. Yeah.
Kuna ulazima wa mtu ambaye anatoa huduma ya gospel kuwa ametoka kwenye misingi ya kanisa au ametoka kwenye familia ambayo ina uchungaji ndani yake?
Sio lazima, kwa sababu naweza kusema gospel ni nini? Gospel ni habari njema. Kila mmoja ana wajibu wa kutangaza habari njema. Kwa hiyo sio lazima utoke katika misingi ya kanisa. Ukiokoka, ukimpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, then una ruhusa sasa ya kutangaza habari njema kwa mataifa yote. Yeah.
Tuzungumzie generation hii ya sasa hivi kwa nyinyi ambao mnafanya huduma, majina kama kina Obby Alpha, kina Paul Clement, majina kama kina Goodluck Gozbert. Generation yenu mnaionaje wenyewe ukiachana maisha ya huduma, lakini pia ushirikiano wenu maisha yenu nje ya industry?
Kitu kizuri naweza kusema ni kwamba, sijui niseme kizuri ama kibaya, niweke hivyo. Muziki wa Injili cycle yake sio kubwa. Yeah. Kwa hiyo Sisi ni kama cycle yake sio kubwa sana compared to secular.
Muziki wa Injili saiko yake kumbe sio kubwa.
Secular kidogo wako wengi. Kwenye gospel huku kidogo cycle yake ni ndogo. Kwa hiyo tumekuwa tukiishi kama community, tunafahamiana. Yaani mimi ninaweza nikampigia simu Paul Clement, naweza kumpigia simu Obby Alpha. Kwa hiyo yet network bado ipo. Tupo na hiyo network. Tunashirikiana, tunasaidiana pia. Hicho ndio kitu tunachomshukuru Mungu. Yeah.
Utaratibu wa kufanya hizi collaboration za pamoja nao pia unakuwa kwa vipi? Kuna urahisi au kidogo kwenye kupatana kwenye kufanya kazi kunakuwa na ugumu kidogo kutafutana?
Kwa sababu kama tunakutana, kama tunawasiliana na kukutana, kwa kuwa cycle yetu ni ndogo, basi hata kwenye kufanya kazi inakuwa rahisi pia, hakuna kaugumu kanakotokea. Unaona? Nikiangalia kama mimi kwa upande wangu, kuna wimbo nimefanya na nimefanya na John Kavishe, nimefanya na Zoravo. Kuna wimbo fulani tuliimba kipindi cha Magufuli, msiba wa late Magufuli. Ni wimbo ambao haukuwa kazi kuwapata wale watu. Kwa hiyo ni cycle ndogo naweza kusema, na hicho ndio kitu ambacho tunamshukuru Mungu pia. Yeah.
Beda hadi sasa hivi anajivunia kitu gani kikubwa zaidi kwenye maisha yake?
Mimi najivunia kuwa na watu. Yeah, watu ndio utajiri mkubwa sana ambao mimi namshukuru Mungu amenipa, kwa sababu tangu nimeanza kufanya hivi vitu nimeanza kufahamiana na watu wengi sana, presenters kama nyinyi, umeona, nimefahamiana na watu wanao support huduma yangu. Kwa hiyo ni jambo ninalomshukuru Mungu, nina watu ambao one call away wako tayari kunibeba na kunisaidia kwenye mambo yangu. Hicho ndio kitu ambacho namshukuru Mungu sana. Yeah.
Kipindi chenu hiki nyinyi ambacho mnafanya huduma ya gospel ni kipindi ambacho kumetawaliwa na changamoto nyingi nyingi sana, especially ukiangalia kwenye mitandao ya kijamii, kule digitali, unakuta leo unaweza kushangaa imekuja video ambayo iko nje ya maadili, video chafu, kila siku story ambazo hazieleweki zinazidi kupotosha vizazi. Kuna challenge gani kubwa ambayo unahisi iko mbele yenu kwa watu wa huduma ya gospel kwenye hii generation yenu sasa hivi, ndio mpo kwenye hii time yenu?
Unajua dunia ina nguvu mbili. Dunia iko run na nguvu mbili. Yaani dunia inaendeshwa na nguvu mbili. Nguvu ya mwanga na nguvu ya giza.
Nguvu ya mwanga, nguvu mbili zinazo
Na nguvu ya giza zinazoirun dunia hii sasa hivi.
kwa sasa hivi.
Kwa hiyo kinachofanyika kwenye nguvu ya giza ni kutaka kututoa tusi focus na nguvu ya mwanga ambayo itatupa uhuru wetu sisi kama wanadamu. Kwa hiyo hizi zote kelele, sijui nini unazozisikia, sijui videos, sijui nini, mambo yote machafu yanayotokea ulimwenguni ni kututoa sisi kwenye focus na kuutazama mwanga ambao utatufanya sisi tuwe watu wema na tuiendeshe dunia in a good way. Kwa hiyo changamoto kubwa ya hayo yote ni kelele. Yaani kinachofanyika, dunia inatupigia kelele tutoke kwenye focus, tushindwe ku preach upendo, tushindwe ku preach amani. Hivyo vyote ndo vinazuiwa na nguvu ya giza iliyopo katika ulimwengu. Ndio hicho unasikia leo mara huyu kauawa, mara albino sijui kakatwa mkono, sijui mara nini. Hiyo yote ni kwa sababu inataka kututoa sisi kwenye kufocus katika upendo, kwenye kufocus katika nuru. Yeah, hiyo yote ni sababu hiyo naweza kusema. Yeah.
Kuna mtu anauliza pale hivi, ananiambia eti anikumbusha, mkumbushe bwana, muulize Beda na watoto wangapi? Barikiwa familia yenye watoto wangapi? Anambia bwana analijibu mwenyewe.
Beda bado hajaoa na hana mtoto. Yeah.
Bado mipango pia itakuwa bado.
Bado, ila na tunamtegemea Mungu katika hilo. Yeah.
Unaandaa mipango.
Mungu ndo mwenye njia zetu, mwenye mipango. Yeah.
Wewe umetokea kwenye familia ya kichungaji sio?
Yeah, mimi nimetokea katika familia ya kichungaji, babangu ni mchungaji hadi sasa hivi. Namshukuru Mungu yani kutokea katika path hiyo. Yeah.
Kwa namna hii pia nikijaribu connect dot ya wasanii wa muziki wa Injili wengi sasa hivi kukimbilia kwenye kufungua makanisa, kumbe hata Beda siku moja anaweza, yani inawezekana huko njiani siku moja una hiyo plan ya kuja kufungua kanisa.
Mungu ndo anajua kesho yangu. Kwa hiyo sijajua,
Ulioni kuwa mchungaji
bado sijioni kuwa mchungaji kwa sasa hivi.
kwa mbali.
Yeah, bado sijioni kuwa mchungaji.
Kumbe kama kuna watu ambao wana dream hivyo kwamba siku moja anaweza kaja kuwa baba wa kiimani, bwana Beda ufute hilo wazo.
Mi bado sio wafute, hapana, ila bado sijioni. Mimi namsikiliza Mungu tu, akiniita pengine sikio langu ni kwa Mungu peke yake. Yeah.
Wewe unafahamu kama muziki wako unapendwa na wasichana sana. Sisi ndio tunafahamu.
Nafahamu kwa sababu Wanawake ni emotional beings, ni viumbe vya hisia sana. Kwa hiyo kitu chochote kitakachobeba hisia sana kitapendwa sana na wanawake. Sio mziki tu, angalia movie dramas, sijui nini, wengi wanaofuatilia tamthilia ni wanawake. Kwa hiyo mimi naamini mziki kwa ujumla, mashabiki wa kwanza wanaopenda ni wanawake. Yeah, kwa sababu ya asili yao.
Yao kwamba iko
Yaani ni emotion, ni viumbe vya hisia. Na mziki una mziki, kitu cha kwanza mziki kinachobeba ni hisia. Kwa hiyo lazima mtu wa kwanza kuipokea ni mwanamke. Yeah.
kuna watu wako nje ya Tanzania, wako Norway huko, mfano kama Norway saizi kuna watu ambao wanakufuatilia saizi hapo. Kuna kitu gani ambacho unaweza ukawaambia, maybe huwa una utaratibu wa kufika huko, au kama hauna huo utaratibu, wana dream siku moja labda pengine unaweza ukaja kufika huko Norway, ukaja kufika kwenye nchi zingine huko, unawaambia vipi watu kama hao?
Wanitafute namba zangu, mawasiliano yangu, contact zangu ziko kwenye social media zangu. Napatikana kule, wanitafute, tunawasiliana, tunafika. Hakuna sehemu inayoshinda. Sasa hivi dunia imekuwa kama kijiji, mawasiliano imekuwa rahisi sana. Kwa hiyo nafika popote ulimwenguni. Kama kuna watu Palestina huko wanahitaji huduma, Afghanistan, kote tunafika. Yeah. Wazidi kusupport huduma yangu. Mimi nawapenda sana. Nafurahi kuona watu wanazidi kusikiliza kile ninachokifanya. Mungu awabariki sana. Huu ni upendo wangu kutoka kwangu kuja kwenu. Mbarikiwe sana, nawapenda sana. Beda Andrew. Kutoka mbinguni kuja duniani kwa ajili yangu mimi ni upendo wa pekee. Kuiacha enzi ukaja duniani kunikomboa mimi ni upendo wa pekee. Ukutazama makosa niliyofanya ukayafuta yote, ukuacha hata alama, tena ikakugharimu nilipie gharama ya uhai wako we. Hello, mambo vipi? Naitwa Beda Andrew na unatazama Swahili Gospel. God bless you.
Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na watumishi. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utakutana na waimbaji. Swahili Gospel TV yo yo yo. Utasikiliza.